Kama unavyojua Voice ya Mtaa bwana, hatujakaa nyuma. Tunavyoona goma linapo trend bwana. Mpepe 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 nini bwana? Kila tukiburuza noma. Eh bwana, sasa leo nikaona sio kweli, nipo hapa, nipo na mwenyewe kabisa. Ngoma si unaipata bwana? Sasa nipo na mwenyewe. Kabla mambo hayajawa mengi, ngoja ajitambulishe. Vipi mwanangu?
Sana bwana Fazi.
Ile ile au sio?
Kama kawaida ndugu yangu.
Jitambulishe bwana, ile mashabiki zako wakujue.
Bwana, kwa majina naitwa Kida One.
Kida One. Wape kidogo ili bado pate kujua Kida One. Najua ukiwapa zile pale zile watakujua vizuri. Wape kidogo.
Penzi ulilimwagilia nilianza kukua, ulipoferi mama ukweka mbolea, pepe mama sijauwasha na isina umwa, nawe unavonchanganya ndo kabisa na baga mazima.
Oh, usimalize, usimalize. Usimalize bwana, umesikia, umeona. Sasa mwenyewe ndio huyu hapa mkali kabisa. Sasa nikaona sio kweli bwana. Goma lina trend, clip tu muda wote mtandaoni, clip mpya ni kila every time watu wanafanya challenge kinoma. Nikaona mashabiki wanaumiza kichwa. Goma linatoka wapi? Linatoka wapi? Baivan tumie goma fulani, goma fulani. Goma bado mimi mwenyewe nakota lesi sielewi. Sasa leo nipo naye, ukweli wote tutaujua. Eh bwana, ndugu yangu mashabiki zako bwana wanataka kujua kitu kimoja kutoka kwako kuhusu goma la Mpepe.
Pia Fazi.
Mimi chengine ambacho wanataka kujua kuhusu Mpepe, yani umeachia au goma bado yani?
Goma bwana, goma bado sijaliachia ila lishaisha nini suni tu itakuwa.
Suni tu linakopo hewani. Goma ndo producer ambaye alifanya goma ndo ule ule Kusa, au sio?
Producer ndo Kusa ndo BJ.
Kusa umekuja kufanya kazi au nje ya kazi tu, yani ambaye upo naye katika mazingira fulani ya kukupeleka wewe yani kwenye kushikilia katika mziki yani, au umekuja tu kutia au umefanya kazi una
Hamna, Kusa ni mtu wangu ambaye ndo nipo naye.
kama ana support na kusimamia?
Na support na ananisimamia pia.
Kwa hiyo kuhusu goma ili hapa lote nini ambayo limepikwa hapa hapa kwa Kusa, au sio?
Goma lote limepigwa kwa Kusa mpaka limeisha.
Hai bwana, kama unavyoona na goma kama ulivyosikia hilo hapo, goma limepikwa hapa hapa. Mwenyewe amesema bwana goma linatoka hivi karibuni. Sasa mashabiki bwana wanataka kujua hivi karibuni karibuni zitakuwa nyingi bwana. Lini? Wanataka kujua mpaka tumekuja hapa nataka tujue yani mwanangu.
Ngoma suni ngoma inatoka kesho.
Kesho inaweza ikatoka au sio?
Katika digital zote.
Digital zote. Sasa wanangu, goma kesho goma linapatikana kama unavyojua. Hakuna kufeli, hakuna kukosa. Ni challenge kama unavyoiona. Sasa goma ndo lipo hilo. Sasa mwanangu katika ile goma hivi japata hata ile remix kidogo tu kuingia ingia hivi.
Hamna.
Remix labda labda kuja kuomba.
Watu wapo lakini bado mipango, lazima mipango iwepo.
Ila wanaosumbua sumbua hapo.
Wapo kabisa, wapo kibao.
Wanataka kukaa nao. Wakubwa au ile na niliu tu.
Hamna, siwezi kuwataja.
Huwezi kuwataja.
Ila
Sasa unasema tu.
hamna hapo.
Na mtaani mtaani imekuwa vipi yani? Maana sasa hivi mwanangu, kusema ukweli katika game la muziki wa Singeli, ukisema bwana msanii wa Singeli ambaye anayekuja kwa sasa hivi ambaye anafanya vizuri, ana trend ipo katika trend kwa sasa hivi. Bwana unafanya vizuri.
Kabisa.
Je, katika kufanya kwako vizuri, hatua uliopiga unaonaje hata mtaani unavyotembea, changamoto yako ipo wapi?
Hamna, kidogo kidogo hatua imebadilika tofauti na mara ya kwanza nilipokuwepo. Sasa hivi kidogo kuna hatua kidogo nimepiga kidogo.
Kwa hiyo yani unaamini ujio wa kazi utakapoachia tu watu watakapoipokea kwenye challenge mtandaoni, basi hata mitaani kwenye mabodaboda wapi itaenda hivyo hivyo.
Yeah, kabisa lazima itaenda viral na kazi zipo nyingi tu. Yaani mashabiki zangu yani wataenjoy, watafurahi.
Zipo nyingi. Hii ndo ngoma yako ya kwanza ushafanya before yani ile
Ngoma yangu ya kwanza ndio hii ndio rekodi, ndio hii ngoma yangu ya kwanza, ila nyingine zipo nyingi ambazo nishazifanya. Ila hii ndio ya kwanza ambayo ndio imenitambulisha.
na kuiachia ya kwanza kutambulisha au na ya kwanza ambapo upo kwenye kuiachia au ulishaachiaga nyimbo?
Sijawahi kuachia nyimbo yote, hii ndio ya kwanza kuiachia.
Bwana, hii ndo ngoma ya kwanza kuiachia. Bwana, alafu kama unavyoona hii ni ngumu ujue, ngoma ndio ya kwanza unafanya na ya kwanza kwenda mjini kama hivi. Bwana, saluti sana ndugu yangu.
Kabisa bwana Fadhi.
Bwana, wewe kitu gani ambacho umekeza sana katika ufanyaji wako wa muziki kutokana na je mpaka unasema ngoma ya kwanza na imeenda, unaaminia nini sana katika uandishi, katika kazi zako za muziki?
Na mimi yani kwenye kuandika, kwa sababu mimi ni mwandishi mzuri na najikubali kwa hilo.
Mzuri sana. Sasa mimi nataka leo mashabiki pia wasi, kwa sababu wana kama ulivyosema hii ndio ngoma yako ya kwanza na imeenda. Sasa kila muda watu wameshazoea tu Mpepe mama. Sasa leo nataka unipigia kapela hata chochote tu, chochote hata freestyle yani kidogo tu. Pate melody, si unajua maana wewe unaonekana mkali wa melody, afu melody zako zile za Uswahilini. Tondoke mwanangu.
Penzi umelimwagilia lilianza kukua, ulipoferi mama ukweka mborea. Pepe mama sijauwasha na isinaumwa, nawe unavonchanganya
Mwanangu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mwanangu anarudia goma hilo akunielewa. Mimi nataka uniplay unipige goma lingine, yani lolote tu mwanangu yani. Hata la freestyle lolote ili Mpepe lishaenda. Alafu kama hivyo unasema watu hawajakupata kuzoea kwenye kukusikiliza kwenye ladha nyingine, wamejaa hapa.
kabisa. Yeah.
Sasa leo nataka mtu kama kwa kuamini katika Mpepe, nataka unipe freestyle nyingine yoyote naye aminie yani.
Na kunywa pombe kali misirewi, na mana moyo rimpenda sana na sijui, mana nitoki kichwani paka serewi, na maanisha kwa penzi lake nipo hoi, ila natafuta napata kwa ajili yako siwezi kukosa, na bisha road na uzanga nikutunze Sharifa, walinitishia vitu vingi kwenu ila sikuogopa, nilihangaika
Acha. Baba baba. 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 Ah, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima. Kwa heshima, sitaki kutia neno na wewe mwenyewe usitie neno. Kikubwa neno nataka ulitie wewe, liweke moyoni, save date. Au sio bwana? Tarehe kuanzia sasa hivi yani. Kuanzia sasa hivi goma linakupewa ni bwana, mimi nakwambia mwanangu na nakutabiria mwaka huu, huu mwaka wako mwanangu.
Kabisa.
Saluti, yani wewe usiendelee, yani endelea nini?
Kabisa sasa. Kikubwa ni kazi.
Kupambana, kukaza nini mwanangu? Ila watu washakupokea mwanangu.
Mungu atabariki kabisa.
Waahidi kitu mashabiki zako.
Bwana mimi mashabiki zangu bwana, naahidi kazi nzuri kutoka kwangu, wataenjoy na watafurahi kunisikiliza pia. Ni hilo tu.
Mashabiki kama mlivyosikia, mtaenjoy na mtafurahi kumsikia. Sasa mwanangu, jinsi unavyopita pita, mbona kama unapita kama malume hivi, unamsikiliza sana au imekaje?
Hamna, ndo uimbaji wangu. Hamna, sio kama namsikiliza sana.
Ila ndio uimbaji wako.
Ya, ndo uimbaji wangu ambao ndo kipaji nilichobarikiwa na Mungu.
Hujai hata ukani kusema bada mwanangu, mbona kama ndo kanifanya mimi nipite hivi niimbe yani.
Kumsikiliza namsikiliza, ila ya, hamna, mimi mwenyewe tu na kipaji changu na ndo sauti yangu.
So yeye alokufanya ndo upite. Sasa nyewe mnaosema jamaa yeye anamkopi Malume au anapita kama Malume, ah sio sasa. Yaani huyu yeye ndo uimbaji wake na sauti yake. Mbona umeona kama ninavyoongea naye hapa? Kwa hiyo unaona kabisa hii ndo sauti yake na uimbaji wake. Sema katika maisha ya mziki kuna kutangulia, ila wenyewe wakali nini wakali kabisa ndo kama wa hapa, na hii ndo melodi yake, amgezi mtu amkopi mtu. Saluti sana wanangu wa Voice ya Mtaa, wanangu wa Baba Ivan Supply, tuendelee kusapoti goma muda wote kuanzia sasa linatoka.
Yeah.
Goma linaitwa Mpepe. Wanangu wa TikTok tuendelee pale pale kwenda kumfollow.